Na mtoto wangu wa kwanza nimemzaa na miaka 14.
14 mtoto wa kwanza.
Ndio. Na sijawahi kutoa ujauzito, lakini kipindi cha nyuma hapo nilivyokaaga kwenye mahusiano na nani na huyo driver ndo mambo yaliongelewa mengi sana, sijui alitoaga mimba wakamtoa kizazi, awezi akashika ujauzito tena, hana kizazi, sijui mambo mengi sana tena sana.
Yeah.
Kwa mimi naweza nikasema mimi huwaga sio mwongeaji sana kivile, na ndio maana nitakuwa mwongeaji, ila sasa hivi siwezi nikaongea mambo mengi sana, ila nitaongea na ndio kila mtu atanijua kama mimi ni mwongeaji. Siku yangu ya kuongea ipo. Kwa ndio hivyo.
Labda mwanamke ama binti akiwa na miaka 13, miaka 14 hadi miaka 15 akishika mimba, unamshauria afanye kitu gani?
Azae tu.
Azae tu.
Ndio.
Vipi, uone kama unaweza ndoto zake zinaweza zikafa?
Ndoto za mtu waga hazifika kama Mwenyezi Mungu amekuandikia ndoto zako, ndo ndoto zako tu, hata ufanyeje.
Hata ufanyeje. Labda unalipi ambao unaweza kuwashauri mabinti ambao wanatoa mimba, labda madhara gani ambayo wanaweza kuwakuta baadaye baada ya kuwa wanatoa tabia ya kutoa mimba?
Madhara huwaga yapo, unakuta Mungu amekupa nani, huyo mtoto mmoja ndo umeshika ujauzito umemtoa. Mwisho wa siku hapo mbeleni itakuja ikawa shida sana, unaanza sijui merogo sijui ndo nini, kumbe alikuwa huyo mtoto mmoja ambao ulikuwa umepewa ndo utakayemzaa tu mpaka uzeeni, tena ndo umemtoa. Madhara na mengine ambayo mimi siwezi nikayajua ni mengi tu.
Madhara ni mengi sana.
Sana tena sana ya kutoa ujauzito. Kwa kitu ambacho mimi naweza nikawaambia, ukishika ujauzito miezi 9 haiwezi ikasababisha usifanye mambo yako. Utazaa miezi 9, Mungu anakusaidia ukajifungua, utafanya tu mambo yako. Mtoto hazuii mtu kufanya kitu chochote kile.
Okay, afu nimeona kama kifuani hapa kuna tattoo, sijaielewa vizuri, labda nani huyo ambaye amewekwa hadi tattoo kifuani mwa Tedddy, au sio bana?
Huyo hapa ni bosi wangu, najua TV ya Alexander TV ndo inaelewa vizuri. Bosi wangu Bojardo ndo alikuwa management wangu kipindi cha nyuma sana. Kama hivyo unavyoongea bado ilikuwa Tedddy kama Tedddy.
Tedddy kama Tedddy kipindi hicho.
Yeah, nikamkubali sana tena sana, nikaona nisimfutage kwenye maisha yangu.
Mpaka sasa hivi bado ni bosi wako ama tayari ubosi umekwisha kwisha, kwa sababu kipindi kile sasa hivi haupo tena na yeye na ufanye kazi zake sasa hivi?
Sema sifanyi kazi, ila mambo mengine kuwasiliana tunawasiliana.
Mnawasiliana. Kama kuna swala la support
Ananisapoti.
Anakusupport.
Ndio.
Au Tedddy kama Tedddy. Tedddy madam. Labda Tedddy, nimalize na moja la kizushi. Labda mwanaume yoyote.